Nilikuwa nina hamu ya kufika Pangani, maana nilikuwa sijawahi kufika. Nikafikiri nitakutana na Pangani safi kweli kweli, Pangani nzuri, kwa sababu huko juu Aweso anasifiwa kama malaika asiyetenda dhambi. Nikasema basi itakuwa Pangani kuzuri. Nimefika hapa nikaambiwa kwamba wamama wajawazito wakiwa wanaenda kujifungua, kwanza wanabeba kila kitu, wanabeba wembe, wanabeba mashuka, wanabeba vitenge. Yaani mama wa Pangani akiwa na ujauzito akienda kujifungua ni kama anabeba vitu aende kumtolea mwanae mahari aoe. Ndio nimeambiwa watu wa Pangani. Na cha kusikitisha, akifika pale bado anahitajika shilingi 25,000, la si hivyo nesi akufungulishi. Tena kwanza ni ndogo unaambiwa. Yaani hapo ndo umebembeleza sana. Kwa hiyo kumbe huduma za afya Pangani pamoja na sifa zote alizonazo Aweso wanatumia fedha nyingi. Ndugu kiongozi wa chama, Pangani kuna vituo vya afya vitatu na hospitali ya wilaya moja. Hizo hospitali zote na hivyo vituo vya afya kiongozi, hospitali moja na vituo vya afya, hata ukiumia unapewa rufaa uende Bombo, na baadaye unatakiwa ulipie hata hiyo ambulance. Sasa hawa wananchi wa Pangani wavuvi hawa ambao watakuwezeshwa hawawezeshwi, wana uwezo wa kulipa 200,000 ya ambulance. Alafu kuna mtu anaita CCM anaupiga mwingi, Aweso na bango lake kubwa pale nje anaupiga mwingi. Aibu, aibu kubwa sana. Kiongozi, wananchi wa Pangani ni wavuvi, wavuvi ambao wanategemea uvuvi kama sehemu ya mapato yao. Wavuvi wa hapa ikiwemo vijana, asilimia kubwa ya vijana hawajawezeshwa kiongozi. Mheshimiwa Rais alileta boti 10. Hizo boti 10 tulitegemea watapewa wavuvi wa kawaida ya Pangani ili ziwasaidie. Hatimaye zile boti 10 wamepewa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Alafu wanategemea wavuvi wa Pangani wale nini? Wavuvi wa Pangani wafanyaje kama hata kuwawezesha wanajiwezesha wao, wanasahau wananchi wa kawaida. Na mna mbunge ambaye ni waziri ambaye hawasemei, ameamua kunenepesha yeye na chama chake akawasahau wanapangani. Ndugu kiongozi wa chama, pamoja na kwamba Aweso ni waziri wa maji, kuna kata inakunywa maji na wanyama. Tena ngoja nitafute kabisa jina la hiyo kata ili ajue kwamba huo waziri wake wa maji hatusaidii sisi, maana kule kwetu Arumeru kuna njaa ya maji na hata hapa kwake Pangani kuna shida ya maji. Ndugu kiongozi wa chama, kata ya Bangaa wanakunywa maji ya mto Pangani, maji ambayo wanyama wanakunywa na wao binadamu wanakunywa. Alafu mbele ya watu wote Mheshimiwa Rais anamsifia Aweso kwamba anafanya kazi. Aibu kubwa sana kama nyumbani kwako watu wanakunywa maji na wanyama, alafu wewe unajisifia unafanya kazi. Wapendwa, ibada njema huanzia nyumbani. Kama kwenu sio kwa uzuri, wewe ufai na uondoke. Ndugu kiongozi wa chama, tunajua hapa Pangani ni jimbo la upinzani, watu wengi walikuwa wapinzani, ila Aweso amekuwa akiwatuma viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwatishia wapinzani, kuambia kata zenye upinzani kwamba watawaacha, watawatenga, hawatasaidia watoto wao, lakini pia wale wengine ambao ni wagumu wanawanunua kwa pesa. Kwa hiyo maana yake kwamba Aweso ana fedha za kuwahonga wapinzani ili wamuunge mkono, ila hana fedha za kuwaletea maendeleo wanapangani. Naomba mtu afika aweke vizuri, kama ni Aweso amekutuma mwambie mtuhudumia ya kwangu. Kwa hiyo Aweso yuko tayari achukue fedha ahonge wapinzani, baadaye hizo fedha ziwasaidie maendeleo. Mnalia na huduma ya afya, mnalia na huduma ya maji, wavuvi wanalia, wananchi wa Pangani wananuka umaskini kiongozi, alafu yeye ana fedha za kuonga wapinzani. Sasa niwaambieni wanapangani, ni wakati wa kuondoa fisadi ya Aweso madarakani. Kama ana fedha za kuhudumia watu wapinzani, basi maana yake ni kwamba hawajali, hawapendi, kuliko kuhonga Mumtoe, mumpate mwakilishi ambaye atawasemea shida zenu, ambaye atahakikisha wavuvi wanatija na mazao yao ya uvuvi, ambaye atahakikisha mikopo ya kina mama na vijana inawafikia walengwa. Maana pia tumeambiwa ile mikopo ya kina mama na vijana, vile vikundi vingi ni vya wana CCM, vile vikundi vingi ni vya kwao. Kwa nyinyi maskini, wananchi maskini na vijana wenzangu wenye njaa, hamwezi pata ile mikopo kwa sababu wanawapa watu wanaomsupport, alafu mnamuita mbunge wenu. Yule sio mbunge wa wananchi, hawafai. Na ninawaambia ndugu zangu, CCM ni shetani, na shetani amekawala wa Tanzania kwa muda mrefu. Tumekuja kwenye operation Maji Maji kuwakumbusha kwamba ni muhimu kuikataa CCM na matatizo yake yote na mashetani yake yote na njaa zake zote, maana tusipoangalia itatuua. Jambo la mwisho kabla sijapandisha kiongozi, niwaambieni ndugu zangu, ni muhimu mkajua mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi ambao ACT Wazalendo tumesema uchaguzi huu utakuwa uwanja wa vita wa kuwakomboa wanapangani. Maana tunajua mmenyanyasika sana na CCM, mmenyanyasika sana na Aweso, mmenyanyasika sana na uongozi mbovu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutatumia Oktoba hii kuwa sehemu ya ukombozi ya wavuvi wetu, kuwa sehemu ya ukombozi wa vijana wa Pangani, kuwa sehemu ya ukombozi wa Tanga. Na niwaambie, tunajua chaguzi zetu zimegubikwa na kuingiliwa kwa vyombo vya dola. Polisi mnatumika na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaomba kuwaambia nyinyi, lindeni raia na mali zenu na mali zetu. Hizo stori za kututishia kuingiza kura feki iwe mwisho. Safari hii wala Simba mpo, ubaya ubwela ndio mjue sasa. Kwa hiyo bora nyinyi mbaki kwenye sehemu zenu, mtunze katiba ya nchi yetu iliyowataka mlinde raia na mali zao, sio kulinda kura, sio kuwalinda wana CCM. Kura ni za wananchi watakaoilinda wananchi. Asanteni Wanapangani.